Okay, naam, katika makala yako ya hii leo katika habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, makala yako hii leo na kupelekea kule jijini Mwanza ambapo wafanya usafi wa jiji la Mwanza wameweza kuandamana na kudai mishahara. Hapa katika habari picha tukiona hawa wanaofanya usafi katika jiji la Mwanza wakiwa wameshikilia mabango yao yakiwa na ujumbe wa kuomba msaada kwa viongozi wa serikali ili wapatiwe haki yao ya kulipwa mishahara ya miezi 6 kutoka kwenye kampuni ya usafi ya Green Waste hapo katika habari picha. Na kwa muktasari ni kwamba wafanya usafi zaidi ya 70 katika jiji la Mwanza wameweza kuandamana mpaka kwenye ofisi ya wakala wa usafi wa kampuni la Green Waste wakidai mishahara ya miezi 6 na kuingiziwa fedha kwenye akaunti zao za mfuko wa kitaifa wa hifadhi jamii, yani NSSF. Hivyo Mwanza wafanya usafi zaidi ya 70 wanaosafisha mitaa ya jiji la Mwanza wameandamana hadi ofisi za kampuni ya Green Waste kudai malimbikizo ya mishahara ya miezi 6. Pamoja na madai ya mishahara, wafanya usafi hao walibeba mabango kadhaa yenye ujumbe wa kuomba msaada ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana na uongozi wa jiji. Pia wanadai kurejeshewa shilingi 15,000 wanazokatwa kila mwezi bila kuwasilishwa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Na kuhusu kupata uongozi wa Green Waste na kujibu madai hayo hazikuweza kufanikiwa hizo juhudi baada ya mwandishi wa habari kufika ofisini kwao na kukuta ofisi imefungwa na kwenye simu hakuweza kupatikana mtu yoyote hapo. Na akizungumza na mwandishi wa habari nje ya ofisi ya Green Waste zilizoko barabara ya Kenyatta zilikuwa zimefungwa, ilikuwa ni Januari tarehe 31, na mmoja wa wafanya usafi au Amina James mwenye umri wa miaka 69 amedai kuzungukwa na kampuni hiyo kila anapofuatilia madai yake. Anasema, mimi kwa mwezi nalipwa shilingi 120,000, lakini sasa hela hatuna, nafanya kazi kama sifanyi kazi mshahara sipati. Nikija kwa bosi wangu wanadai hana hela na kuniambia niende pole pole popote pale ninapotaka. Na ukiendelea kudai, anasema yeye anadai jiji bado hawajampa hela, sasa nashindwa nifanyeje, naomba viongozi mtusaidie na kutuonea huruma, amesema Bi Amina. Naye Edward Cheye, mkazi wa Bugarika, amesema hali hiyo imeweza kufanya maisha kuwa magumu zaidi na kushindwa kuwahudumia watoto wake na kuwapeleka shuleni. Mpaka saizi watoto wanahangaika, hawajaenda shule, hata nguo hawana, lakini nikija huku kudai haki yangu sipati na ambulia majibu mabaya. Amesema naomba Rais Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa wa wilaya watusaidie tupate haki zetu, amesema Bwana Cheye. Naye John Kennedy, mfanya usafi katika jiji hilo, pia amesema wanadai kuingiziwa fedha kwenye mfuko wa NSSF ambazo tangu mwaka 2017 kampuni hilo halijafanya Hivyo huku kila mwezi wakikatwa shilingi 15,000. Hivyo tangu mwezi Machi 2017 nilianza kukatwa kwenye mshahara wangu wa fedha ya NSSF, lakini ukienda kuangalia kwenye akaunti yangu hamna hela. Ukimuuliza mhasibu anakwambia hajapeleka hela na yupo nazo ndani, amesema Bwana Kennedy. Alipoulizwa kuhusu suala hilo, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilangi amesema analifahamu na anawasiliana na mamlaka husika kuona namna ya kuvunja mkataba wa tenda hiyo kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya mkataba. Hivyo madai hayo yaliyopokea, na niseme tu kampuni hilo halifai kufanya kazi katika mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla kwa sababu imeshindwa kutekeleza masharti na mkataba na hawakuweza kuzingatia maslahi ya wananchi. Na amesema kuwa anakusanya mapato bila kupeleka kwenye mfuko wa serikali. Kwa hiyo sasa, na kwa vile tulisaini mkataba naye, hapa tunafanya utaratibu wa kuvunja, amesema Mwalikalagi. Hata hivyo, Mwalikalagi amewasihi wafanya usafi hao kutekeleza agizo lake la kuifuata mamlaka iliyohusika na kazi ili wapate stahiki zao ambazo wamekuwa wakidai kwa wakala huyo. Ni taarifa hiyo kutoka kule jijini Mwanza, ambapo hawa ni wafanya usafi wa jiji la Mwanza wameweza kuandamana na kudai mishahara yao.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.